Umesema suala la anwani na makazi na postcode likamilishwe na kwamba hii itasaidia sana sekta ya muhimili wa mahakama, hasa tunapotumia mahakama mtandao, kwa sababu zile coordinates za watu wanaokuja kuleta mashauri lazima wajulikane wako wapi. Hili nalo ni kuhakikishie tunalifanyia kazi sasa hivi na tutakamilisha kabla sensa ya watu, kwa sababu pia ni komponenti muhimu kwenda kwenye sensa ya watu na makazi. Kwa tutalikamilisha hili kabla kuingia kwenye sensa ya watu na makazi. Lakini umetuambia pia tuongeze ushirikiano na taasisi za serikali na umetaja mifano hapa, nami ni faraja yangu kwamba mahakama sasa mmezinduka na kuona kwamba kunahitajika kuingiliana zaidi na taasisi za serikali mbalimbali, na kwamba mkijipanga hivyo, serikali nitazisimamia taasisi zangu nami nihakikishe zinatoa ushirikiano kwa mahakama.
Haitoshi tu kuwa na mifumo. Mheshimiwa, jambo lingine ambao nimeliona ambalo tunahitaji kulishughulikia kabla ya kufikia mahakama mtandao Uingereza, unajaribu kutengeneza mfumo ambao utafundishwa. Kubadilika hatutashinda ushindani, kwa sababu dunia sasa ni ushindani. Bila kubadilika tutabaki nyuma. Mheshimiwa, ambayo tunasema ndio barabara iko serikalini. Kwa hiyo uhimili wa serikali bado ni
Kwamba mnakaribishwa, na hivyo hata mawakili wanakaribishwa na kupitia rais wao aliyeko hapa.
Nichukue nafasi hii vile vile kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika maamuzi yote ya mahakama ya rufani na mahakama kuu. Kuna mfumo ambao unawatambua mawakili wote, kisha mfumo wa usajili wa mashauri, mfumo wa kuwatambua mawakili, mfumo wa GPS. Mahakama imejenga mtandao mpana sana wa TEHAMA ambao mahakama zote Tanzania zimeunganishwa na huo mfumo. Mahakama ya rufani imeunganishwa kwa 100%, Mahakama Kuu kwa 100%, mahakama za hakimu mkazi kwa 98%, mahakama za wilaya kwa 97%, mahakama za mwanzo kwa bahati mbaya zimeunganishwa kwa 1% tu, na hii ni kutokana na nishati ya umeme. Kwa hiyo kadri umeme vijijini mtakapokuwa mnawekeza, hivyo hivyo mahakama za mwanzo nchini Tanzania zitakuwa zinavutwa katika mfumo wa TEHAMA.